Wa min suwari hifdhi karamati lmayit, na miongoni mwa hali ya kuhifadhi heshima ya huyu maiti, jaa nahyu anil julusi ala alqabri, limekuja katazo watu kukaa juu ya kaburi la maiti, katika jambo ambalo linaonyesha heshima kwa yule ambaye aliyekufa, kwa yule ambaye aliyezikwa kwenye kaburi. Hatutakiwi sisi Waislamu kusimama juu ya kaburi lile au kukaa juu ya kaburi lile. Hii ni heshima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka juu ya mwanadamu kama huyu. An Jabiri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an yujassasa alqabru, kupambwa kaburi kwa kupitia rangi, kwa kupitia chokaa, kwa kupitia mataa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hili jambo la kulipamba kaburi. Na leo inasikitisha, baadhi ya Waislamu wanafanya matendo kwenda kuyapamba makaburi ya watu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo amelikataza. Wa an yuqada alayhi, na amekataza Mtume kukaliwa lile kaburi juu yake. Haifai unapokwenda kumstiri ama kumzika kiumbe mwenzako kwenda kusimama au kukaa juu ya kaburi lile ambalo amezikwa ndugu yako kama yule, haifai kisheria. Wa an yubna alaihi, na vile vile Mtume amekataza kujengewa kaburi kama lile. Na leo maal asafi shadid, Waislamu ndio wako mstari wa mbele kuyafanya mambo haya dhidi ya wafu wao, dhidi ya wale watu wao wanaowazika kwenye makaburi. Leo Muislamu haoni raha mpaka aende akajengee kaburi la baba yake au la mama yake, kisha alafu anaandika jina lake, anaandika tarehe aliyokufa, mwezi aliyokufa na mwaka aliyokufa. Lengo anakwambia ili jamaa zake, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwekeza vitakapokuja kuulizia kaburi ya babu yao, waambiwe kaburi ndiyo hii. Haya ni mambo ambayo ni ya haramu kisheria, haifai Muislamu kwenda kufanya jambo kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuweka jiwe peke yake, jiwe ambalo halina maandishi yoyote, pindi alipokufa ndugu yake wa kunyonya Uthmanu ibn Mad'un, akasema anaweka jiwe hili ili aweze kukumbuka kaburi la ndugu yake kama yule. Leo tumepata wapi masala ya kwenda kuweka mawe ya kuandika majina, miaka na tarehe? Tumepata wapi leo kwenda kujengea makaburi, na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallama anayakataza masala kama haya? Haya ni masala yasiyokuwa Waislamu ndo anayafanya. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri mambo haya kitambo sana, akasema latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu qalu ya rasul Allah alyahudu wan-nasara qala faman. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawaambia masahaba zake, latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mtafuata tabia, njia, mienendo ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hadhwa alqudhati bilqudha, bega kwa bega, hatua kwa hatua. Hata lau dakhalu juhra dabbin, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mdudu aitwaye mburukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mtaingia nao hao mnaowafuata. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, alyahudu wan-nasara, je, wakati huo itakuwa tunawafuata Mayahudi na Wakristo? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao?
Sasa leo ukiangalia masala ya kujengea makaburi, masala ya kuyapamba makaburi, haya ni masala ya watu ambao si Waislamu. Na leo Waislamu tumekwenda kuyaweka akilini, tunayafanya masala kama haya. Ni haramu masala hayo. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 97, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6841. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la an yajlisa ahadukum ala jamratin, anapokaa mwanadamu mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhriqa thiyabahu, kaa la moto likaweza kuunguza au kuchoma nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, ikawa mvuke ule wa moto na makali ya moto umefikia ngozi yake na kuunguza ngozi yake, khairun lahu, ni bora kuungua kwa ngozi yake ile, ni bora kuungua na moto wake ule, min an yajlisa ala qabrin, kuliko kukaa juu ya kaburi. Allahu akbar! Angalia matatizo haya. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuungua mmoja wenu na kaa la moto, zile nguo zake, na moto ule kuenda kufikia ngozi yake, ni bora kwake yeye kuungua huku kuliko kuamua kwenda kukaa juu ya kaburi. Leo ni wangapi tunakwenda kuzika tunakaa juu ya makaburi? Leo ni wangapi tunakwenda kuzika tunasimama juu ya makaburi? Mtu unamwambia hilo ni kaburi, usikae, usisimame. Ah, shekhe, nimechoka, nitafanyaje bwana, wacha nipumzike. Amekaa juu ya kaburi, na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtu huyu ni bora akalie moto aungue kuliko kulikalia kaburi. Sisi Waislamu mara nyingi tunapenda kupuuza baadhi ya mambo. Mtu unapomueleza hili jambo analichukulia ni jambo rahisi, na hii yote ni kwa sababu ile adhabu kwa wakati ule haioni, lakini wakati ule anaadhibiwa, aambiwe hii ni adhabu kwa sababu ya kukalia kaburi la mtu fulani duniani, hapo ndio ataanza kujuta, lakini majuto yatakuwa ni mjukuu hayafalii kitu wakati huo. Haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anayoyazungumza kwa ukali ni kwa sababu ya kuheshimu heshima ya huyo ambaye ni mwanadamu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 971. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 3228.